Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mpira wengi. Kwa hiyo ikatokea baada ya kuwa nyuma mpira wakapiga long ball nyuma mabeki wakapata goli, lakini baada ya hapo umeweza kuona sababu tuliwekwa wachezaji ambao tuanze kwanza kupress kwa ajili ya yani kuwafanya kuwachosha, alafu wengine wakiingia watakuja kumalizia. Umeona tulipotoka walioingia wameweza kupushi, tumefika golini mara nyingi kuliko hata mara ya kwanza, kwa sababu game plan ilikuwa imebadilika. Walioingia wengi unaona waliingia winga kama sisi ambao wameambiwa muda mwingi wabaki tu juu wasishuke sana chini. Kwa hizo ni game plan za mwalimu, tulikuwa tumemsikiliza. Kilichotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tunapanga yetu na Mungu anapanga yake.
Ndio. Ndio. Kichuya, wakati unatoka mashabiki wa Simba walikuwa wanakupigia makofi. Ina maana gani kwako ile? Maanake uko Namungo, kuona timu yako ya zamani mashabiki wanakupigia makofi kama ambavyo uliona.
Mimi sifahamu, labda tu ni mapenzi yao kwangu, kwa sababu mimi sijatoka Simba kwa ubaya. Na mpaka natoka Simba kuna washabiki bado yani wanaamini kwamba Kichuya ni mchezaji wa Simba. Wengine mpaka leo hawaamini. Naweza kupita mikoani huko, yani mtu aamini kama nimeshatoka Simba, lakini nimetoka muda mrefu. Kwa hiyo mimi niweze kusema tu labda ni mapenzi yao tu kwangu, ndio maana wameweza kufanya kitendo kama kile. Na mimi niseme kwa sababu sijatoka kwa ubaya Simba. Na mimi pia nawapenda kama ambavyo wao wananipenda. Siwezi kumchukia mtu wote, na kama vile wao wanichukii basi na mimi siwezi kuonyesha kuwachukia. Na ndio maana unaona nimetoka, sababu sina muda wa kujibishana na mtu. Nampenda kila mtu, mimi mtu hata ufanyeje na nakuwa tu pamoja naye. Na ndio maana washabiki wa Simba walivyo natoka wameonyesha kwamba wanaona mchezaji wetu tunathamini mchango wake na tunathamini uwepo wake, na mpaka sasa hivi nacheza, ina maana wengine wanafurahi kuniona nacheza. Sababu miaka ya mwanzo ule mwaka wa kwanza natoka Simba, ulikuwa unaona hata nikitoka wapigi makofi kwa sababu walikuwa hawaoni kama Kichuya alikuwa anaonyesha kile kitu ambacho kilichokuwa Simba.
Unatamani kurejea?
Lakini sasa hivi wanaona kuna vitu vingi anavionyesha, kwa wana show love na mimi.
Kuna wakati unafikiria pengine kurudi Simba?
Anko Kichuya,
Hamna mchezaji ambaye atamani kucheza timu kubwa. Kila mtu anatamani kucheza timu kubwa. Kwa hiyo napambana, ikitokea kurudi nitarudi, isipotokea nitaendelea kupambana kwenye timu nyingine, kwa sababu mchezaji wa mpira popote anaonekana. Kama hivi leo unacheza na Mungu, lakini washabiki wa Simba wanapiga makofi. Siko kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo ni jinsi gani wanaona mchezaji anakuwa na uwezo na mchezaji yuko vipi, ndio maana wanaona wanaendelea kunikubali.
Kichuya, wakati kabla hujaenda Namungo, kuna taarifa ya kusema kwamba Yanga alikuwa wamekuhitaji, lakini ikatokea ukaenda Namungo. Endapo kama Yanga atakuhitaji, unaweza ukaenda Yanga?
Nishakwambia hamna mchezaji ambaye atamani kucheza timu kubwa. Wachezaji wengi tunacheza kwenye ligi, lakini target zao yani kwa ligi yetu ya Tanzania, ili uone kama we ni mchezaji umefika kile kiwango fulani, lazima ufike kwenye hizi timu kubwa. Kwa hiyo ukifika kwenye Yanga, Simba, tayari naona kabisa sasa nimefika level fulani ambayo naweza kucheza sehemu yoyote. Sababu tuna huku na Mungu sawa tunaweza kucheza, lakini bado yani ni ule muitikiaji wake na timu kubwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wachezaji wengi tunacheza kwenye ligi, na ndio maana unaona mchezaji akitakiwa na Yanga na Simba hawezi kukataa wala hawezi kusema mimi sitaki kwenda huko. Lazima aende kwa sababu ile ni timu kubwa. Napoenda timu kubwa kila mtu anajua huyu mchezaji mkubwa ameenda kwenye timu kubwa. Kwa hiyo target ya wachezaji wengi ambao tunacheza kwenye ligi kuu ni timu kubwa. Leo hii sio mimi, wote ukimuuliza atakwambia tu haiwezekani acheze aseme oh, mimi nimalize tu niende nyumbani. Haiwezekani.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.